Mpango wa kuhamisha kaya zaidi ya 200 zenye wakazi zaidi ya 600 katika kitongoji cha Isela kata ya Mlangali wilayani Mbozi mkoani Songwe umesitishwa baada ya wananchi na Hifadhi ya Taifa Ngorongoro kushindwa kufika makubaliano.
Yaani sio kwamba kwa nini eneo lote lilihitajika, ni kwa sababu hiyo tunataka kuleta wanyama na wanyama watahitaji kupata maji, na ili wapate maji, na maana huku njiani pawe hamna watu, ili watawale maeneo yote.
Uamuzi huo umetolewa katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na mbunge wa jimbo la Mbozi Japhet Hasunga kwa lengo la kusikiliza na kutafuta mwafaka baada ya wakazi 660 katika kitongoji hicho kulalamikia hatua za kutaka kuondolewa katika eneo hilo ili kupisha upanuzi wa eneo la hifadhi.
Hamkutupa elimu semino kama kitu jinsi mnavyoweza kuandaa watu.
Semina. Yes, elimu. Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo kwa kweli sisi tumegutuka.
Semina yake ilifikia kuanza kutumia mabavu zaidi kuliko kupatana.
Sasa sisi tuligundua Kimondo. Sasa tutatolewaje? Tunatakiwa tufaidike na Kimondo.
Hili la kusema wananchi mnahama, tukasema sana tunahameje sisi wakati hii ni dhahabu yetu?
Viongozi mbalimbali walihudhuria katika mkutano huo ni pamoja na wazee wa kimila.
Ilitokea huko mbele, kabla ya hapa ungepewa elimu mapema.
Rais wetu ni rais wa wanyonge, anawasikiliza wananchi wa chini kabisa. Mchakato huu muanze upya. Hawa wananchi wanatakiwa wapate semina ya kutosha. Mfumo uliofanywa na uongozi wa serikali haukuwa sawa sawa.
Uamuzi huo umefuatia baada ya wananchi kutoa malalamiko katika mkutano huo. Naye mbunge wa jimbo la Mbozi alikuwa na haya ya kusema.
Wananchi hawako tayari kuhama kwa sababu sasa madam wakati tunaendelea kulichakata, maana hatujaliamulia. Pite muangalie ile milima, muangalie huku inakomiminika mpaka access kwenye maji kule, ili kusudi kitongoji kizima. Kama uamuzi wa serikali utakuwa ni kwamba wachukue, wasichukue kitongoji chote, yani mchukue kaeneo ambako wanaweza kupita, afu kwa watu wengine waendelee na maeneo yao.
Naye Dr. Chris Timbuka, naibu kamishna wa hifadhi ya Ngorongoro, baada ya maamuzi ya wananchi, ana haya ya kusema.
Kinachokosekana ni kwamba ushirikishwaji bado haujawa wa kutosha, kwamba kuna haja kujadiliana, na kujadiliana mojawapo ndio kama tulivyofanya leo. Lazima tukae tujue kwamba na sisi tumethamini maoni yenu.
Dickson Kapungu, Global TV, Songwe.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.